Naam, fungua nami katika kitabu cha Isaya sura yake ya 48, ya 43 I mean. Isaya sura yake ya 43 mstari ndio wa 18. 43 mstari wa 18. Isaya sura yake ya 43 mstari wa 18. Biblia yangu inasema hivi, verse 18 ya Isaya kwamba msiyang'ang'anie mambo yaliyopita wala msifikirie vitu vya zamani. Naam, ukisoma tafsiri nyingine inasema kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani na pia msiyafikirie. Naam, unaposoma pale mpendwa msikilizaji, labda kwa Kiingereza kuna tafsiri ya Kiingereza kwa kifupi tu pale inasema kwamba remember not the former things. Kuna vitu ambavyo ni vya hapo mbeleni. Nasema kwamba tusivikumbuke. Ni wakati tuachane navyo. Kwa hivyo remember not the former things. Naam, na naposema hivyo mpendwa msikilizaji, nikawa na tafakari. Unajua, kuna mtu mmoja alisema hivi. Mtu mmoja anasema your past is related to your failure. Kivipi? Yani your past is related to your failure. Kuna vitu ambavyo number one, kama zamani yako basi ulikuwa unafanya vizuri sana, kuna venye utaweza ukaishi kwa glory kusema mimi nilikuanga na saa hizi mbona haupo? Na vile vile pia kuna vile vile your past inaweza kuwa related na failure yako kivipi? Wakati ambapo ulikuwa maybe haujafaulu kimaisha, hauko sawa, na ukafika mahali unaanza kukumbuka kwa sababu labda hukusoma, kwa sababu huku kuna vitu hukufanya, unajiona kana kwamba hutafaulu maishani kwa sababu hukusoma, hutafaulu maishani kwa sababu ulizaliwa na familia maskini, hutafaulu maishani kwa sababu. Kwa hivyo past yako, maisha yako ya zamani huenda yakakuathiri katika njia hiyo moja, hata kama ni aina mbili. Either uanze unakaa tu ndee, unakosa kufanya kazi kwa bidii, unajua kwamba unasema mimi nilikuanga class, nilikuanga number 1 class. Unasema hivyo, lakini unasema ulikuwa number 1, but sasa hatuioni kwa sasa hiyo number 1 yako. Unakwama kule. Na vile vile pia kuna uwezekano ukasema kwamba mimi nilisha ama failure, siwezi faulu maishani. No, Biblia inasema kwamba katika mstari wa 18 kwamba msiang'ang'anie mambo yaliyopita wala msifikirie vitu vya zamani, wachana navyo, maana vinaweza vikakuathiri. Vile vile pia mtu mmoja akasema hivi, kuna usemi mmoja akasema yesterday has the power to kill your tomorrow. Jana yako ina nguvu za kuua kesho yako. Kwa hivyo usipochunga, jana yako inaweza ikamaliza kesho yako in a second, in a day, in a twinkle of an eye. Kesho ikawa imeisha. Umefika mahali kuna opportunity imetokea. Na hiyo opportunity imetokea ya kuapply kazi. Unasema kwamba unakwambia, hey, kuja apply kazi hapa, nasikia kuna chance ya mtu kupata kazi. Unafika mahali kwa sababu uliapply jana na umeapply nyingi ukifail, unafika mahali jana yako inaua kesho yako kivipi? Unasema ai, hizi kazi inakuanga na kujuana. Kwa nini? Nimeapply nyingi sana sijaipata. Kwa hivyo hiyo hata kuna haja. Na labda hiyo ndio ilikuwa Mungu amekusudia upate. Kwa sababu uli approach dada jana ama juzi ama last year na akakukataa kimadharau. Unafika mahali unaona kina dada wote ni sawa, kwa wote ni bure, ni ovyo. Kwa hivyo unakataa kata kata. Mwishowe unatupa mbao kwa sababu ya mambo yalifanyika jana. Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji. Wengi wetu wafika mahali twapoteza opportunities kwa sababu ya jana yetu. Biblia inasema kwamba msifikirie, ukisoma sehemu ya pili ya mstari huu kwamba wala msifikirie vitu vya zamani, wacha tuachane. Remember not the former things. Unajua Biblia inaposema remember not inamaanisha kwamba una uwezo, maana haijasema God will help you not to. God on your behalf, haijasema hivyo. Imesema remember not. Kwa kumaanisha kwamba Mungu ametupa huo uwezo wa kufanya uamuzi, either tufikirie ama tusifikirie kuhusiana na mambo yaliyopita. Kwa hivyo fanya uamuzi. Wacha kufikiria kila wakati. Unapata ikifika mwezi wa 8 lazima ujikunje uso, kunjamane, unune. Kisa na maana unakumbuka huo ndio mwezi mamako alifariki, huo ndio mwezi babako alifariki. Sikatai ni uchungu, lakini remember not. Maana unaweza ukakaa pale mpaka ni kama kuna watu wanafanya mpaka matambiko, unaweza dhani wanaamsha spirit ya yule ambaye alikufa. Na by the way, kwa kufanya hivyo pasipo kujua, unaweza ukaamsha spirit ya yule ambaye alikufa. Na maandiko yanasema vizuri, walio hai na waliokufa hatuna uhusiano kabisa. Hatuna, haupo. Kwa hivyo basi makosa tunafanya wakati mwingine tunaziamsha zile maroho. Shetani anatake advantage. We, utashangaa. Ndiposa unapata ushaiona familia ambapo basi mwezi fulani tu maafa yanafuatana. Mtu lazima kuwe na watu wanazika mwezi fulani tu. Ni kwa sababu mara nyingi kuna hizo spirits ziliamshwa. Kwa hivyo ikifika wakati huo zinadai sacrifice yao. Zinadai tu.
Kwa hivyo basi unapata kwamba we need to break such a spirits in our families. Na tufike mahali ati ukifika wakati fulani, oh, tunafanya makumbusho, oh, tunakumbuka mpaka tunaanza kulia tena. Mnalia tena mtu alizikwa 20 years ago, 10 years ago. Simaanishi alikuwa mtu mbaya, lakini akishaaga, Mungu akikuruhusu ifanyike hivyo, ishafanyika. There is nothing you can do about it. Kwa hivyo kwani tuna uwezo wa kupinga Mungu? Hakuna. Hata shetani mwenyewe haja akampinga Mungu. Maana Mungu ndiye Alfa na Omega, hamna mwingine. Kwa hiyo basi usiyakumbuke yaliyopita, maana yanaweza akakurudisha nyuma. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie kwamba we may focus on what is ahead. Nasema kwamba yaliyopita si ndwele. Huo ni msemo tu, si maandiko. Lakini basi nipate kujuza hivi kwamba kuna mambo mengi ambayo yalifanyika pale zamani. Please usikwamishe mawazo yako tu kwa yale ya zamani. Failure zako za zamani achana nazo. Do you know, niruhusu with all due respect, Mr. Governor wa kule Mombasa 001, ulisikia grade ambayo alipata form 4 ilisemekana kwamba ni D minus, yes, lakini sasa hivi ni governor, ni kiongozi, ni president wa county. Kwa hivyo akifikiria kwa Greek wanasema angefuenzekela katika mawazo ya vitu ambavyo vilipita kwamba alifail mtihani, oh, nakwambia angekuwa governor sasa hivi. Kwa hiyo basi nawe pia unayenisikiliza na kutizama kwenye YouTube, nikujuze kwamba licha ya yote, wachana iliyopita, ganga sasa, anza upya. Hata kama wakati wa corona ulipoteza kila kitu, oh, watu wakafanya nini, unasema hii biashara, wakati mwingine kazi, oh, sijui wakati mwingine Fanya ni kana kwamba haikufanyika wakati huo tena. Wacha kufikiria yale, anza upya, anza on a clean sheet, songa mbele. Kwani Mungu yu pamoja nawe. Amesema he will never leave us nor forsake us. Kwa hivyo katika yote yu pamoja nawe na atakushindania. Mungu si kwamba eti alikuwa Mungu wakati ambapo ulikuwa bado una mali na sasa hivi hauna mali yeye anabadilika. Hapana. Si kwamba alikuwa Mungu wakati ambapo ulikuwa kwenye ndoa na wakati huu kimeumana, si Mungu. Si sasa hivi kwa sababu umefiliwa yeye si Mungu. Hapana, Mungu ni Mungu nyakati zote. Kwa hivyo wacha tumtumainie na atatenda wema. Remember not the former things. Mungu anatenda upya ndani ya maisha yako. Ndio ulikataliwa, lakini wachana na hayo. Ndio ulifutwa kazi, wachana na hayo. Ndio alikukosea, una hasira, wachana na hii hasira na kuumiza bure. Samehe, songa mbele, na Mungu atakufungulia milango mipya na utapata kufaulu kwa jina la Yesu. Amen. Baba, nakushukuru, naomba kwamba Bwana tusaidie, tuongoze kwa yote, tupe hekima kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutende wema. Ni wapo basi ujumbe umekubariki, make sure ukiwa pale kwenye redio, enda pale kwenye YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata Himizo na uclick mojawapo wa video, na chini ya video moja yoyote tu ya Victor Mandala Himizo utapata kwamba imeandikwa pale subscribe. Hapo chini tu ya video hiyo, click your subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, click your notification bell, na bila shaka itakuwa vyema. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako ndio ili uweze kujuzwa zaidi. Naam, na kwa namba natizama kwenye YouTube, labda nipate kujuza tu kwamba labda nikueleze kwa upole tu kwamba make sure pale ulipo chini ya video hii unayenitizama, chini ya video hii kuna neno subscribe imeandikwa in red. Kwa hivyo click kwa hiyo neno, ni click tu, si ati unaandika, una click tu subscribe, then ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale kando yake kuna, na usipoambiwa sign in don't worry, kisha click subscribe, enda tu kando yake kuna alama ya kengele, kengele tu hivi inaitwa notification bell. Click your notification bell, alafu utakuwa unakuwa notified every other time tunapoweka mambo kwenye YouTube. Na by the way, inarahisisha kwamba kwa hii YouTube channel ya Victor Mandala kuna videos nyingi, lakini inarahisisha kwamba ukisha subscribe na umeclick notification bell, wakati ambapo tuna upload tunakutumia moja kwa moja, unapata email kwa Gmail account yako free of, haina charges, ni wewe tu kuwa na bundles ufungue ama uende pale kuna internet kwa cyber na kadhalika. Si lazima uwe uko na simu smartphone, lakini unaweza enda hata kwa cyber. Kwa hivyo kile unafanya enda tu pale, inakutumia email nakwambia Victor, kwa channel ya Victor Mandala wameupload video ya mahubiri ya maybe Himizo, vijimambo, na topic yake ni hii, alafu link yake inawekwa hapo. Kwa hivyo ili wewe kupata hiyo mahubiri si lazima uende tena tena kusearch, hapana. Una click to your link, Inakupeleka kwenye video moja kwa moja. Au vile vile pia unaweza share na marafiki. Unataka labda mtu apate huo ujumbe, labda ulisikiza na kuna mtu ambaye labda hakupata, una copy to your link, unamtumia ama una forward hiyo email, itakuwa rahisi sana. Kwa hivyo Mungu akutende wema unapo basi jipanga, na tuzidi kwa pamoja, tuhubiri injili kwa pamoja, au sio? Itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umejipanga pale, tuma huo ujumbe, make sure umesubscribe, click notification bell, share, itakuwa vema zaidi. Nawapenda sana, na vile vile pia comment yoyote, kama una jambo lolote, make sure umeweka like hapa. Vile vile chini yake kuna comment section, comment tusema chochote. Kama umebarikiwa pia sema nimebarikiwa, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema, pia itanitia moyo, au sio? Ili nizidi kuendelea zaidi. Make sure ume like, comment, subscribe, click notification bell, share. God bless you. Nawapenda sana. Na katika yote ni kunene kwamba remember not the former things. Unaweza ukadwell kwa mambo yaliyopita ukasahau kuganga ya sasa na kuendelea mbele. God bless you. Licha ya failures hapo nyuma, Mungu ana uwezo wa kuanza nawe tena na usonge mbele na mbele zaidi. Shalom, God bless you. Huyu hapa ni Victor Mandala.